Habari, so leo nitaenda kuwaonyesha njia rahisi kabisa ya kusolve maswali ya physics, chemistry na mathematics kwa kutumia programu ya artificial intelligence. Kama upo advance na maswali yamekutesa umeshindwa kuyasolve, kama upo level kuna maswali yamekutesa umeshindwa kuyasolve, weka bando lako, jiunge na mfumo huu wa ChatGPT, utakurahisishia namna gani ya kusolve maswali yako ya hesabu, physics, chemistry au biology, maswali yoyote ya somo lolote, history. Huu mfumo unaweza ukasolve. Sasa tunawezaje kusolve swali? Naomba tuingie tuchukue mfano wa maswali hapa. Kwa mfano hili ni swali la physics, tutalikopi. Nimetumiwa maswali ya physics na mwanafunzi hapa. Nitalikopi la kwanza, nitaliweka hapa, then nita send. Kwa hivyo litaanza kusolviwa kama ifuatavyo. Kwa hivyo ni mfumo wa artificial intelligence, ni ufahamu ambao umetengenezwa na mwanadamu wenye uwezo wa kutatua tatizo lolote la kimahesabu, la kisayansi, kwa kukupa data na information ambazo ni thabiti na zilizokamilika. Kwa hivyo hilo ni swali la physics tumeweza kulisolve. Naomba tusolve kama maswali matatu, na video ijayo usiache kusubscribe. Video ijayo nitakufundisha namna gani ambavyo utajiunga na mfumo huu wa kusolve maswali ya somo lolote kwa kupitia huu mfumo. Kikubwa tu ni kuweka bando lako na kuingiza swali na swali linasolviwa. Sasa tusolve swali lingine, mfano hili swali hapa tutaliweka hapa, tutalipaste hapo, kulikopi tu na kulipaste, then unabonyeza mshale wa kwenda, utaona swali linasolviwa na inakuletea jibu. Kwa hivyo kikubwa masharti ya mfumo huu ni kwamba cha kwanza swali lako liwe liko typed, liwe limeshataipiwa. Huwezi kuwa na PDF ukaanza kulichomeka huku, huwezi kuchomeka PDF yoyote. Lazima swali lako ulitype, ukishalitype ndio utapata. Ukishalitype unaweza ukaja ukalitype hapa what is wherever wherever na kuendelea, au ukalikopi na kulipaste huko mahali ambako utakuwa umelitoa. Lakini kwa wale wa advance ambao wanatumia Roger na wanatumia sana sana Chandi maybe au wanatumia Nelkon, ni vizuri ukawa una type swali lako na kuhakikisha jibu. Na vitabu vya chemistry, chochote swali lolote ambalo limekushinda, ukishasolve sana ukaona swali limekushinda, unaweza ukalitype hapa ukaliandika kama lilivyoandikwa kwenye kitabu na ukaliangalia linasolviwaje. Kwa hivyo tuingize swali la tatu la physics, then tutaenda kuingia kwenye maswali ya chemistry na kuona jinsi yanavyosolviwa. Kwa hivyo tumalizie na hili hapa, tuweke na hili tulisolve nalo tuone linavyosolviwa. Kwa hiyo anasema a mass of 3 kg hangs at the end of the string, find the force needed to pull the mass sideways. So to find the force, na wakati ina solve kumbuka inakupa na maelekezo ya kugundua kwamba hili swali linasolviwaje na inatumia assumption gani kulisolve hili swali. Kingine ni kwamba unaweza ukasolve maswali hadi ya chuo, sio kwamba ni maswali tu ya advance na maswali ya O level, hapana. Unaweza ukasolve pia na maswali ya chuo na maswali yote ambayo yanakusumbua na ukapata jibu sahihi. Kwa hivyo hiyo ni upande wa maswali ya physics. Kuna swali moja ambalo nilipenda kuliweka linaonyesha formula vizuri, naomba niliweke hapa. Kwa hivyo hili swali ni hili hapa, utaona linavyoonyesha na formula vizuri, ili ujue mfumo huu hautanii, una solve na kukupa formula ambayo imekamilika, na utaona hapa. Kwa hivyo symbols, maybe coefficient of friction, wherever, utaziona jinsi zinavyowekwa.
Na hili ngoja nilimalizie na hili hapa, malizie na hili, one linavyosovika. Kwa hivyo utaona coefficients zote zinachoreka vizuri. Kama ni mu inaandika mu, yani haikwepeshi. Kwa hivyo mfumo huu umetengenezwa mahususi ili kuweza kurahisishia namna gani ambavyo utapata majibu ya maswali na itasolve maswali yako kwa ufasaha zaidi. Ndio, labda tuhamie kwenye swali maybe la chemistry, maswali ya chemistry. Tuassume tuna swali letu kama hili hapa. Tuassume tuna swali letu tuliloliandaa ni hili. Tuna na maswali hapa. Kwa hivyo assume na swali lako kama hili, tutalikopi, tutalitupia hapa. Hilo ni la chemistry na utaona jinsi linavyosolviwa. Kwa hivyo utaona inatumia kabisa formula, symbols zote ambazo zinahusika kwenye chemistry kusolve hilo swali, na itakusolvia na itakupa majibu ambayo ni kamilifu. Kwa hiyo according to mpaka sasa hivi mna njia rahisi sana ya kusolve maswali yenu. Kikubwa ni kwamba unatakiwa tu kusoma na kuwa na uhakika wa majibu na namna swali lilivyosolviwa. Kingine ni kwamba mfumo huu unasolve maswali aina yote, iwe ni swali la history, iwe ni swali la physics, iwe ni swali la chemistry, ni swali la biology. Tena hayo ya kuandika ndo maswali marahisi sana. Haya ni maswali ya hesabu, unaweza ikasolve hadi maswali ya hesabu. Ukichukua maybe swali lolote, maybe tunaweza tukachukua swali la hesabu, as long as umelikopi vizuri ukalipaste hapa, litasolviwa. Kwa hivyo tuchukue maybe swali la hesabu, hiyo nimesha solve chemistry. So if the first, second and the last term of arithmetic progression are here respectively, then the total number of terms in arithmetic progression. Kwa hivyo tutalichukua hili, ni mfano tu wa swali dogo, sio hata la advance la ulevel kabisa. Hili tutaliweka na utaona linavyosolviwa. Kwa hivyo imeshakwambia therefore the total number of terms in the arithmetic progression will be 25. Kwa hivyo hiyo ndio njia rahisi ya kusolve maswali ya physics, chemistry na mathematics kwa kutumia mfumo ambao upo online ambao ndio huu. Sasa video inayokuja utajifunza namna gani ya kujiunga kwenye huu mfumo, na ukiwa una haraka sana nitaweka linki hapo chini ya namna gani ambavyo kama unataka kuungwa kwenye huu mfumo utawahi kuclick hiyo linki na kuanza kutumia mfumo huu. Kwa hivyo ni mfumo wa mrahisi kabisa wa kusolve maswali yote ya science, ya arts na ya uchumi. Na kwenye uchumi ndio uko vizuri, inawezekana ndio uko vizuri hata zaidi. Kwa hivyo asanteni na msisahau kusubscribe kwa video inayokuja ya maelekezo namna gani ya kujiunga na namna gani ambavyo mfumo huu utaenda kuwasaidia zaidi na maelekezo mengine ya jinsi ya kutumia huu mfumo. Kwa sababu hapa sasa hivi tumeweka maswali lakini hamjui jinsi ya kutumia. Sasa nitawafundisha iko kote. Kwa hivyo usisahau kusubscribe na kulike au kucomment.